Bila shaka kumbukumbu yako itakuwa inakutuma vizuri na kuikumbuka skendo iliyovuja na kuweza kuvuruga mitandao mingi ya kijamii, na iliweza kuchukua takriban kama wiki mbili mpaka kupatiwa ufumbuzi. Na hili ni jambo ambalo liliacha simanzi kwa watu wengi, lakini pia na midomo ikabaki wazi kwa maneno ambayo yalikuwa yanasemwa na mama mzazi, lakini pia na maneno mengine ambayo yalikuwa yanasemwa na baba wazazi. Jambo ambalo ninalolimaanisha hapa ni kuhusiana na skendo ya Muna Love pamoja na baba wawili wa mtoto Patrick ambaye ni marehemu hivi sasa. Na hayo yote yaliweza kutokea baada ya mtoto huyo kuugua, lakini baadaye akaweza kupoteza maisha. Hili ni jambo ambalo liliweza kuibua mambo mengi na mpaka hivi sasa bado ni skendo ambayo inakuwa inaibuka na kurudi. Mitandao haijapoa kuhusiana na swala hili hapa, na ni hasa baada ya mama mzazi wa marehemu, yani Muna Love ambaye ndiye mama mzazi wa marehemu Patrick, kuendelea kuonekana pengine labda anajiachia katika maeneo tofauti tofauti na kusahau tu msiba mwanae. Na ni kawaida tu kwa mama anapofiwa na mwanae, maisha inabidi yaendelee, kwa sababu hata kama isingekuwa ni mwanae, yani mtu yeyote anapotoka katika maisha haitakiwi uendelee kukaa tu na uliwaza swala hilo hilo moja na liwe wimbo. Hapana, inapendeza tu kwamba jambo limeishapita, basi tu unaweza kupotezea, unamwachia Mungu na maisha mengine yanaendelea. Lakini binadamu siku zote midomo yetu haiwezi kukaa imefunga wala haikai hata kimya. Yani ina maana midomo iko wazi muda wote, unafikiria chochote unaweza kukizungumza na ukaona kiko sahihi, lakini kuna wakati mwingine jambo unaweza ukalizungumza likawa halina usahihi na ni la kumuumiza tu mwenzio. Mashabiki wamekuwa wakimchokonoa sana Muna Love kuhusiana na mwanae, lakini pia kuhusiana na uamuzi wake wa kuamua kuokoka kabisa kuingia kwenye maisha ya udini. Yani katika imani unaweza kusema kwamba aliamua kumpokea Kristu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hilo ndo swala zima ambalo ameweza kulifanya Muna Love. Lakini mashabiki wamekuwa hawaridhiki kabisa kuhusiana na maneno ama uamuzi huo wa Muna Love kutokana na jinsi anavyoishi maisha yake, yani hasa katika upande wa mavazi, lakini pia na muonekano wake. Watu wanataka unapokuwa labda muokovu uishi maisha ya kawaida sana, yani uchakae. Sijajua inakuwa unahitaji uwe vipi, ama pengine ukae umevaa nguo ambazo ni ndefu, yani uwe kama sister vile, kwa sababu hata masista sio kwamba wanavaa majio marefu muda wote. Kuna wakati huwa wanaachiaga sketi zao ambazo kidogo zinafika kwenye vifundo vyao, yani ina maana zinakuwa sio ndefu za kufunika hadi kucha. Kwa ni swala tu la imani ya mtu, na imani ya mtu anajua yeye mwenyewe anaicontrol vipi. Sitaki niingie huko zaidi, lakini swala ambalo nazungumzia ni kuhusiana na maneno ya kuchoma ambayo Muna Love ameweza kuyapata kuhusiana na mtoto wake. Yani ina maana mashabiki wanafikia mbali na kusema kwamba Muna Love alimtoa mwanae kafara ili yeye maisha yake yaendelee kupanda juu, apate pesa na azidi kukua kinyota. Jambo ambalo sidhani kama lina ukweli ndani yake. Sidhani. Lakini ngoja tuone sakata hili lilikuwaje. Huyu anaitwa Mawo 81 ambaye aliandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wa Instagram ambapo Muna Love aliposti picha yake. Na kama tunavyojua Muna Love amekuwa akisafiri mara kwenda China wapi na mataifa mengine kwa ajili tu ni just like a show off, ama pengine ni kikazi. Anapokuwa kikazi anakuwa anasafiri mara kwa mara kufanya shughuli zake nyingine ambazo zinakuwa zinahusiana na kuingiza kipato chake na kuendesha maisha yake kawaida. Sasa shabiki huyu aliandika chini ya picha hiyo maneno ambayo ni yanachoma kiasi fulani, na nukuu kwamba huwa unajisikiaje ukijua umempeana mwanao kafara sababu ya starehe za dunia? Sasa China inakusaidia nini? Si heri ungebaki Tanzania kwenu na mtoto wako kuliko kuzurura peke yako? What does it benefit you when you gain the whole world and lose your soul? Heri ungekaa fukara na mwanao.
Unasikia maneno hayo ambayo kiasi fulani yanachoma, yani kiujumla sio kiasi fulani, ina maana yanachoma, yani ni kichomi, yani maneno haya ni kichomi na ni sindano ambayo ina ukali ndani yake. Muna Love, kama tunavyojua kabisa, bado picha ya mwanae ndiyo iko kwenye akaunti yake. Yani ina maana bado tu anamkumbuka mwanae mpaka hivi sasa. Hakusita, aliingia tena kwenye ukurasa huo huo na kumreply huyo jamaa kwamba nimemtoa kafara kwa kuwa nilimzaa peke yangu, hatukuzaa na wewe. Hayo ndiyo majibu ya Muna Love akiwa amemjibu huyo jamaa ambaye aliandika maneno yale kama ya kumchoma. Unajua siku zote mtu anayetaka kukuumiza anakuchagulia kitu fulani, yani kwamba huyu mtu nimchagulie jambo fulani na ili itamuumiza katika maisha yake, na pengine nimharibia hata siku yake. Yani leo kama alikuwa na furaha basi aishi tu, yani akae analia tu yani. Sasa sijaelewa, yani kwa kawaida mtu anakuwa anafaidika kitu gani pale unapomwandikia maneno mwenzio ambao unajua kabisa kwamba anaumia, na ukimwambia yale maneno atamuuma, alafu mwisho wa siku unaandika maneno kama yale ambayo ni ya maumivu kiasi fulani, kwa sababu maisha, alafu kifo sio kwamba kina mtu mmoja, kifo kila mtu kitampata tu. Na swala la kufiwa, kila mtu anafiwa, yani ina maana katika ulimwengu mzima kila mmoja, yani haya jambo litamfikia, hakuna ambaye labda pengine anaweza kukwepana nalo hilo swala. Kwa maumivu ya kumpoteza mwana sio maumivu ya kawaida, yani maumivu makubwa kiasi fulani. Kwa unapopata mtu tena anakuongezea na yale tena mkuki juu yake, hivi kweli si ndo unasikia mtu labda kanywa sumu kajiua na nini. Lakini uzuri tu mastaa hawachukui maisha ya Instagram kuyaweka kwenye reality, kwa sababu wanawajua mashabiki wana lengo gani, na tuseme wanawaita mashabiki maandazi. Ya, kwa hiyo tuseme huu ni ushabiki maandazi ambao ndo unakuwa unasemwa kila siku kwamba mtu anakushabikia na anakufuatilia kila siku, lakini lengo lake tu anafuatilia unachokifanya ili aweze kukuumiza tu. Yes, kwa hiyo huu ndo ushabiki maandazi ambao umeweza kuonekana hapa. Swala la kwamba eti mtu anaongea jambo fulani ili wewe uumie. Kwa hiyo kiukweli Muna Love ameonyesha ushupavu kutoa jibu kama hili ambalo linge pengine labda angeliweka maanani lingemuumiza zaidi, lakini yeye aliamua alitoe pale pale ili kusudi akate mzizi wa fitna, yani isiendelee kuwa mjadala mrefu zaidi. Pengine angeumia zaidi, na ninadhani nachokifikiria kabisa, hata kama ingekuwa ni mimi ningeumia sana, kwa sababu tayari umeshampoteza mtu na unajua kabisa ameondoka, alafu leo hii unaambiwa kwamba ulimtoa kafara. Inauma sana bwana. Kwako wewe mwenyewe una mchango gani kuhusiana na swala hili hapo? Lakini pia usikose kushare nami kwa ukurasa wangu wa Instagram. Mimi napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Ila nikusii tu uweze kubofya button nyekundu ya subscribe ili uweze kuwa unapata update na mijadala kama hii hapa kirahisi kabisa kwa kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha kubofya alama kengele ili uweze kuwa very close zaidi.